Sio kwa bahati mbaya, wanacheza na maisha yetu kwa makusudi, kwa sababu wanajua siku tukijanjaruka, siku tukiwa na kipato, tutakuwa na uwezo wa kusimama kwa miguu yetu miwili. Na kama tunasubiri Roho Mtakatifu ashuke arekebisha uchumi wa nchi hii, vijana wenzangu tupate ajira, mama zangu tupate ajira, naambia tutasubiri sana, tutasubiri sana. Ninawaomba sana mambo matatu. Jambo la kwanza, sera yangu iko very clear. Uchumi wa nchi hii tutaurudisha kwenye kilimo, tutaurudisha kwenye kilimo, na hiyo sio kama haijawezekana. Mwalimu Nyerere akiwa na umri mdogo alipewa nchi akiwa na miaka 39, rais mdogo kuliko wote nchi leo kutokea ni Mwalimu Nyerere. Lakini Nyerere, mbona palipolimwa pamba alitengeneza viwanda vya nguo? Palipolimwa kahawa, mbona alitengeneza viwanda vya kahawa? Palipolimwa mkonge Tanga, mbona alitengeneza viwanda vya mkonge? Viko wapi leo? CCM wameua vyote, viwanda vyote vilivyoanzishwa na Mwalimu Nyerere CCM wameua. Leo ukienda Mwanza pale, viwanda alivyojenga Mwalimu Nyerere vya kutengeneza nguo, vya kutengeneza nyuzi za pamba, wamebinafsishiwa Wahindi. Sina shida na Wahindi, lakini angalia CCM wanavyolala usingizi. Sina shida na Wahindi. India ndio nchi mojawapo inayoongoza kutengeneza nguo, vitenge na kanga. Tanzania ni moja kati ya waingizaji wakubwa wa kanga na vitenge kutoka wapi? India. Kanga na kitenge kinazalishwa kwa kutumia pamba. Kwa hiyo CCM wamelala usingizi wa pono, Wahindi wamewazunguka, wamechukua viwanda vyote vya pamba, halafu wamevigeuza kuwa magodauni. Sababu ni nini? Wakizalishia Tanzania, ajira za vijana wa India zinapotea. Wakizalishia Tanzania, ajira za vijana wa India zinapotea. Kwa hiyo wamenunua viwanda vyote vya pamba, alafu wamekaa navyo, hawazalishi, kwa sababu wanajua wakizalisha uchumi wa India utayumba. Ni mkakati tu. Jamaa wameangalia mbali, wamekuja kama wawekezaji, wamevinunua viwanda, havifanyi kazi leo. Vijana wa Kitanzania hatuna ajira, vijana wa India wana ajira, mzigo unaingizwa, mama zetu wananunua kanga, wananunua mashuka, wananunua vitenge, tunajenga uchumi wa India. Tanzania tumekaa tu tunaimba yena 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 yena. Ni vitu vidogo, unajiuliza hawa jamaa wanawaza nini? Uelewi. Ni kama mfano sukari nilowapa. Yaani sukari inahitajika Tanzania, mabonde ya kulima mua yako, mbegu tunazo, nguvu kazi tunazo, viwanda tunavyo. Lakini unaambiwa nchi ina uhaba wa sukari. Jiulize tu, nchi ina uhaba wa sukari. Kuna soko la biashara Kongo. Nimetoka sehemu moja inaitwa Kirando. Ukikaa pale Kirando, taa za Kongo unaziona zile pale. Taa za Kongo unaziona zile pale Kirando, mkoa wa Rukwa. Eti pale, angalia akili za hawa jamaa CCM. Na ni makusudi tu. Wa Kongo ule mji wanaopambana na Kirando, yani kutoka kwenye ule mji wao ili wafike labda Kinshasa au Lubumbashi wakafuata huduma mbalimbali, ni mwendo wa siku moja na nusu, kwa sababu wako milimani huko. Ni kama leo utoke Kigoma unaitafuta Dar es Salaam, lakini angalau hawapiti milima mingi. Kule ni milima milima, misitu. Siku moja na nusu kutoka pale walipo kuchukua mtumbwi waje Kirando Tanzania ni mwendo wa saa moja na nusu, masaa mawili. Angalia CCM, fungulia biashara Kirando, vijana wa Kirando wapate maisha, soko lipo, wanunuzi wapo. Brother, panalindwa pale eti Mkongo asije kununua bidhaa Kirando. Yaani Mkongo asije kununua bidhaa Kirando. Kirando haina maji, Kirando haina barabara, Kirando haina hata hoteli za kulala. Wanapakana na Kongo pale, soko liko kubwa.
Wanahitaji, wanadhibitiwa kuja Tanzania kufanya biashara. Sasa unajiuliza, huu uchumi wa leo ni uchumi gani? Haya ndio yale mambo tumekaa na watu ambao fikra zao bado zinaamini nchi inalindwa na mtutu wa bunduki. Nani akakwambia nchi inalindwa na mtutu wa bunduki? Mimi hapa nilipo, Putin anaweza akashusha kitu nikaondoka peke yangu, nyewe wote mkabaki salama. Kwa nchi inalindwa na mtutu wa bunduki? Nchi inalindwa na akili, nchi inalindwa na teknolojia. Fungueni nchi, vijana watengeneze pesa, vijana watengeneze maisha, vijana watengeneze ajira. Uchumi wa kishamba huu uchumi gani? Yaani imekuwa ni nchi yenye ajira bodaboda, uwezeshaji wa kiuchumi kausha damu. Nchi gani hiyo? Sijui mnanielewa hivi, mnanielewa au haya nayosema ni ya uongo? Yaani hii imekuwa nchi, ajira ni bodaboda, uwezeshaji kausha damu, biashara. Takwimu kwenye nchi inaonyesha biashara ndogo ndogo hizi ndogo ndogo hizi tunazoziona hapa, hizi biashara ndogo ndogo zote tunazoziona hapa, wauza chipsi, wauza viazi, mama zetu wauza mboga mboga, wauza matunda, sijui wakala, sijui saluni, sijui hizi biashara ndogo ndogo hizi, mama ntilie, hizi ambazo tunaona ziko mbele ya macho yetu. Wanasema takwimu kwenye nchi hizi zinaonyesha kati ya vijana 10, awe mwanamke awe mwanamume, anayejisimamia akapambana akapata mtaji wa 100,000, 200,000, 50,000, akafungua biashara, biashara hiyo haimalizi mwaka, inakufa.
Ni kweli blaza. Wewe blaza ni
Kati ya vijana 10 mmoja ndo anafanikiwa, 9 biashara zinakufa. Ndio maana leo wala sio ajabu, fremu unaiona leo mama ntilie, baada ya miezi 7 ukija saluni ya kiume, miezi 7 mingine ikija wakala wa M-Pesa, miezi 7 mingine ikija sijui muuza laini, miezi 7 mingine ikija, yani kila mwaka biashara za watu zinakufa, maduka yanabadilishwa majina kila baada ya mwaka hapa, biashara zinakufa. CCM hawajali, yani hawana hata habari. Vijana wanavyohangaika, CCM hawana habari, hawana habari, hawana kabisa. Na nawaambia wala msitegemee Roho Mtakatifu awashukie wabadiliki. Wale ndio wameshakomaa na wabadiliki, kwa sababu fikra zao bado ziko kwenye ujamaa na kujitegemea. Leo kuna watu wako Ikulu pale, mama yangu hajaposwa, wako Ikulu ndio anajenga nchi yao. Mama kaolewa, yuko Ikulu. Nimezaliwa, yuko Ikulu. Namaliza la 7, yuko Ikulu. Namaliza kidato cha 4, yuko Ikulu. Namaliza kidato cha 6, yuko Ikulu. Digrii ya kwanza, yuko Ikulu. Digrii ya pili, yuko Ikulu. 2020 nagombea nafasi ya makamu wa rais, yuko Ikulu. Hilo lizee eti mpaka leo ananisubiri Ikulu ni anipokee eti anishauri. Pumbavu, toka!
Toka huko.
Wewe unaenda kusaidia nini wewe bana? Nenda kalea wajukuu. Yaani mpaka sijazaliwa mpaka nagombea urais eti yuko ndo ananisubiri anipokee eti anielekeze kazi. Kazi gani? Kizazi chetu hiki kinahitaji fikra na maono ya sasa. Mimi ninaamini katika uchumi unaotengenezwa na uhuru wa soko wenye ushindani unaomnufaisha mzalishaji. Period. Period. Leo kama ni mahindi, nawaambia nikiingia Ikulu, wewe lima mahindi tani yako, unataka kuuza Sudani, peleka. Unataka kuuza Komoro, peleka. Unataka kuuza Kongo, peleka. Ingia boda, niwekee kodi yangu, peleka. Unauza sijui mpunga, unatakiwa Zambia, peleka. Peleka unakotaka, acha kodi, peleka unakotaka. Una bidhaa zako, nenda kauze unakotaka. Hii CCM leo ndo madalali. Ukisikia stakabadhi ghalani ni udalali unaofanywa na CCM. Ukisikia AMCOS ni udalali unaofanywa na CCM. Usicheze na kilimo ndugu zangu. Hiyo ninawaambia.
Vijana wenzangu, wala hatutosukumana. Kwa hiari yetu tutaacha bodaboda, tutakwenda kulima, kwa sababu na upeleka utajiri kwenye kilimo. Ardhi tunayo, hatusubiri Marekani atupe. Maji tunayo, hatusubiri kwenda kuyaomba Benki ya Dunia. Nguvu kazi tunayo, hatusubiri kwenda kumkopa Mchina.